Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Miundombinu hii ambayo imetumia gharama kubwa hatuwezi kwenda kuiharibu. Ni vema sote kwa pamoja tukaungana na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika gharama ambazo zimetumika, na muda sio mwingi, wataalamu wameniambia muda si mwingi, umeme wa gridi utawaka Inyonga, utawaka Mpimbwe, kwa maana maji moto. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, na mkono ambao tunataka kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ni kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kuhakikisha kwamba wale ambao ni wawekezaji katika wilaya yetu waongeze capital zao, waongeze viwango vya uwekezaji katika wilaya, kwa sababu tatizo lilikuwa ni umeme, lakini hivi sasa umeme haitakuwa tena changamoto baada ya umeme kuwaka. Ndoto za Mheshimiwa Rais zimetimia katika wilaya yetu kwamba ETDCO ni suluhisho la miundombinu ya umeme, na hakika tunaiona. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba wakazi wa Inyonga, wakazi wa Mlele tutanufaika sana, kwa sababu viwanda vitaongezeka. Sisi ni wakulima wazuri sana wa mazao ya biashara.
Utekelezaji wa mradi huu kwa sasa hivi tuko asilimia 91, na kutoka mkoa wa Tabora mpaka kufika hapa Inyonga tayari umekamilika kwa asilimia 100, na kutoka Inyonga kufika hadi Mpanda tumebakiza wastani wa kilomita 40 tuweze kukamilisha mradi huu. Mwanzo kabla ya mfumo wa gridi kufika kwenye mkoa huu wa Katavi, umeme walikuwa wanautumia, walikuwa wanatumia umeme wa mafuta, na kama tunavyofahamu mafuta ni gharama, lakini umeme huu ukishafika wa gridi ya taifa, maana yake hizo gharama za mafuta hazitakuwepo. Kwa hiyo tutaipunguzia serikali gharama na maendeleo yatakuja kwa ujumla. Matarajio ya kuwasha umeme huu kwa wilaya ya Mlele ni ndani ya mwezi huu mwishoni, mwezi wa pili mwishoni, lakini tunatarajia kufika mwezi wa tatu mwishoni umeme huu tutakuwa tumeshafika Mpanda na tutakuwa tumewasha. Gharama za mradi huu ni bilioni 116.
Uwepo wa umeme wa gridi ya taifa katika wilaya yetu ya Mlele itasaidia kupunguza zile fedha ambazo serikali ilikuwa inatumia kwa ajili ya kuhudumia mafuta. Kwa hiyo kuingiza kwenye gridi ya taifa mkoa wa Katavi na wilaya ya Mlele ni jambo kubwa la kimaendeleo, hasa kwa wananchi wetu kwa mmoja mmoja, kwa maana ambapo nimesema kuongeza kipato. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuwasihi pia wananchi wetu walinde miundombinu ya umeme, hii ni mali yao, hii ni nchi yetu.
Endapo umeme utakamilika, tutajadili katika kazi mbalimbali na tutanufaika pia katika swala zima la uchomeleaji, tutajadili katika viwanda vya kuchakata asali, katika karakana na mengineyo, maana vijana tumejipanga haswa kupokea umeme wetu wa gredi ya taifa. Ni matumaini yetu sisi tutapambana, tutainuka kiuchumi pamoja na kupokea umeme huu utakuwa ni fursa kubwa sana kwetu. Mlele palikuwa pamepoa kwa sababu changamoto ilikuwa kubwa sana ni umeme. Tunashukuru tumepata umeme, tutapambana, kila mmoja mmoja atautumia umeme ipasavyo. Ombi letu kubwa sisi wakazi wa wilaya ya Mlele, tunawaomba sana ETDCO wakamilishe umeme kwa wakati tuweze kupambana na kupata mahitaji kama ilivyo ada.
Hii ni Bugoma TV. Habari.